Ingia, ingia, uwe mmoja wa kondoo. Ingia, ingia Baba, ingia uwe mmoja wa kondoo. Mwami yuko ugiye kubana natwe, ni wewe Alfa na Omega, uwa mbere n'uw'iherezo. Reka tugushimire Mwami kuza kubana natwe. Igicu carongora Abisirayeli, ca gicu ku murango cari igicu mw'ijoro akaba ari umuco, kize kutumurikira muri ibi bikorwa by'uyu munsi. Mwami, ibyo twanse ni bya bindi byose bitakuvuyeko, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amen. Turatangura n'indirimbo ya 91 y'imbabazi. Gitandara c'Imana, reka ngungireko kubw'imbabazi zawe, kera waramenewe, none ubu wihishemo ukura akakwimana, none ubu wihishemo ukura akakwimana, amazi n'amaraso byo mu rubavu rwawe binkiza uburyo bwombi, urubanza rw'ibyaha n'ubushobozi bwabyo byoye gutsinda ukundi. Ibyo twakora byose n'umwete wacu wose, n'umubabaro mwinshi, n'amosozi adashira, byose ntibyoshobora kudukura kw'ibyaha. Ibyanje ntibigira icyo bimaze Yesu, simfise icyo noguha, ndabaku umusaraba wawe wapfiriyeko, niwo nizeye gusa. Rabanda genda gusa, ndakwinginze unyambike, sinshobora kwikiza, ndakugomba kubuntu, unyuhagire mviro, Huu ni mwanzo wa ibada, na katika mwanzo wa ibada wende unapokea, itakusaidia kufika. Nitasoma mpaka 6. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzaao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki. Hao ni kama makapi yapeperushwayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Tutaenda kuomba msamaha mbele za Mungu kama umeenenda katika haki wiki hii, jina la Bwana libarikiwe. Na kama umeenenda katika hali haikumpendeza Mungu, tumesikia kwamba kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Tusipotee, bali tuombe Mungu atupe mwelekeo mzuri ili tukaonekane mbele ya haki. Mungu Baba, unaishi mahali pa kuinuka, Mungu wa kweli, Mungu mtakatifu, tumeona kwamba uko pamoja na wasiokwenda katika baraza za wenye dhambi, wasiokaa na watu wenye mizaa mizaa. Mungu, nataka viumbe vyako tutakasike, tuwe watakatifu kama ulivyo umesema, iweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Mungu wetu mtakatifu, ni vigumu ndani ya ulimwengu huu kutakasika wiki nzima. Wenda tumekukwaza, tumetenda yasiyo kupendeza Mungu. Katika mawazo yetu tumekuchukiza, katika masemo yetu tumekuchukiza, katika uamuzi wetu tumetenda yaliyo machukizo mbele zako. Mungu, umesema kwamba walio haki wataonekana mbele zako, lakini wanaotenda yanayokuchukiza watapotea milele. Baba, tunakataa kuwa katika miongoni mwa wale watakaopotea milele, bali tunataka tuwe katika wale watakaoonekana mbele zako. Asante Mungu kwa kuwa wewe ni Mungu. Asante kwa kuwa unaweza kutusamehe kama ulivyomsamehe Baba Sauli aliyekuwa akiangamiza wanaokuabudu. Nasi Baba tunaomba utusamehe. Pokea maombolezo ya kila mmoja akilia mbele zako kutoka moyo wake. Mungu msamehe, nami unisamehe, viongozi utusamehe, kanisa utusamehe, waimbaji wasamehe, waimbishaji wasamehe, sisi sote utusamehe. Samehe wote waliokwisha kuwa ndani na wale wangali manjiani, tunawaombea rehema zako. Asante kwa kuwa uko Mungu na mwingi wa rehema kwa wote wa kuabuduo na kukuomba rehema hizo. Tunaamini umekwisha kutusamehe na ibada yetu itaenda sawa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Karibu hemani mwa Bwana. Nakaribisha waimbishaji.
We're going to sing number 100.
Tutaimba namba 100. Kanisa tutakuwa wima.
Igitangaza Yesu Mwami yakoze oyavuye mw'ijuru mwami Golgotha.
Yesu mwami yakoze ni wewe mwijuru igorogo Nzoririmba
Igitangaza Yesu Mwami yakoze, ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ya ntebe.
Yesu
Subiza mu nzira.
Ndi kumwe.
Ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ya ntebe. Nzoririmba igitangaza Yesu Mwami yakoze, ndi kumwe nabo mw'ijuru imbere ya ntebe. Nari
Ubwoba,
ndebukiwe, yanaburitse mabaye, maze Yesu arankiza.
Amen.
We're going to sing 181 in Swahili. Nyimbo za wokovu.
181, wokovu ya Kiswahili.
Tutazame kule mbele,
Asubuhi inakuja, tuamini Mungu wetu
atafanya kazi yake, kufukuza mashetani, kumiliki nchi yote. Tutashinda tukiomba, Mungu atatusikia. Tutashinda, tutashinda tukiomba,
Mungu atatusikia.
Tarumbeta inalia,
Tuamke sote sasa, Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana.
Amen, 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 amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunasikia kwamba twumvise yuko
Tunasikia kwamba
hari abantu benshi baboshwe,
kuna watu wengi wanafungwa,
ariko tugende tubarondere
lakini twende tukawatafute pamoja na kuomba, pamoja na kufunga,
hamwe no gusenga no kwisonzesha, ati tuzoshobora kubarokora.
na hapo tutaweza kuwaokoa.
Reka tugeze mu mwanya mwiza wo kwakirana.
Tunafika muda mzuri wa kupokeana.
Pasa turi kumwe yakire abashitsi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, kanisa la Bwana.
Amen, amen, amen.
Furaha ipo.
Epo
Piga tena vigelegele kwa Yesu. Amen, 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 amen. Ndiyo tunafika muda mzuri wa kupokeana,
tugeze mu wundi mwanya mwiza wo kwakirana,
maana hiyo ni maagizo ya Biblia.
kuko ari isezerano rya Bibiliya.
Eti kanisa ama nyumba ambayo inapata wageni, hiyo imekuwa imebarikiwa.
Ati urugo rwose rushikirwa n'abashitsi baruhezagiwe.
Na sisi hatuwezi kuacha hizo baraka ziende hivyo.
Rero ntitworeka iyo migisha ngo igende.
Lazima tuwapokee wageni walio kati yetu.
Ni byiza duhe kaze abashitsi bari hagati yacu.
Kwa hiyo tuombe kwa yule ambaye ni mgeni,
Rero dusabe umushitsi ari muri twebwe,
yule ambaye ana siku nyingi ashiriki pamoja na sisi,
cyangwa umuntu amaze igihe kirekire adakorana natwe,
yule ambaye ni mara ya kwanza kushiriki pamoja na sisi,
uwo ari we wese ari ubwa mbere akorana natwe,
basi tutamsumbua mahali alipo aweze kusimama, na sisi tutaenda kumpokea kama mwana wa Mungu.
dusabe ahaguruke. Hanyuma natwe turahakaze abo bashitsi nk'abana b'Imana.
Karibu, kama upo simama mahali ulipo. Amen, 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 amen.
Nimba ari ubwa mbere tuhaguruke,
Bado tunaendelea, kama upo simama. Amen, amen. Kama yupo mwingine asimame.
nimba hari uwundi
Amen, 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 amen. Ndiyo, naona leo tuna wageni wetu wawili.
ndabona uno munsi dufite abashitsi bacu babiri,
Kwa hiyo tutawasumbua
turabagora
kama ilivyo kawaida yetu.
nk'uko dusanzwe tumenyereye.
Ninajua kabla waingie mahali hapa,
Ndazi batarashika hano
wao tayari wametufahamu, maana wasingeingia mahali ambapo hawafahamu.
bo baratuzi, kuko batari gushobora kwinjira ahantu batazi.
Na kama wafahamu, kuna yule amewaelekeza.
Nimba batari batuzi, hari umuntu yaberetse inzira.
Amen, amen.
Amen.
Kwa hiyo tayari wametujua.
Ni ukuvuga bamaze kutumenya, reka natwe tubamenye.
Acha na sisi tuwafahamu sasa. Niombe mikrofoni
Dusabe ibikoresho by'amajwi
ili wenyewe wajitetee. Karibu.
kugira bashobore kwivugira.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana, amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen, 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 amen.
Amen, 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 amena.
Naweza kuongea kwa Kirundi?
Ndiyo.
Yeah. Shewe kukazina banyita Niyonzima Julienne.
Kwa majina ninaitwa Niyonzima Julien.
Ndibaza hano mwese muranzi.
Nafikiria nyinyi wote hapa mnanifahamu.
Naho ntokwivuga,
Hata kama siwezi kujisema, ni mmoja kati yenu.
ndi umwe muri mwebwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeah. Kubatanzi mva muri Roanoke, Virginia.
Kwa wale ambao hawanijui, mimi ninatoka Roanoke huko Virginia.
Ubu iyi ndwi yose iheze ndi ngaha.
Na wiki yote imemalizika niko hapa Richmond.
Hanyuma naje kuraba umwana w'iwanje Odira, muramuzi.
Nimekuja kumtembelea mtoto wangu Odila, mnamfahamu.
Nari naje ku kibazo ca operation yiwe.
Nimekuja kwa tatizo lake la operation.
Kubw'ibyo nawe mvayo yambwiye ngo ndabaramutse mwese,
Na hapo nilikuwa naye amesema ni wasalimu nyinyi wote.
kandi ngo n'umuvaburayi nawe arabaramutsa.
Vile vile na mume wangu naye amewala
Hanyuma nagerageje kuvugana nabo muri Roanoke, abo twabashije kuvugana bavuze ngo ndabaramutse mwese.
mtoto Na watu wa Roanoke tumesemezana, wamesema ni wasalimu.
Ndibaza nibyo.
Nafikiria ni hayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Reka kumbure hari igihe bombaza ati hari ibyo ntavuze.
Inawezekana wanaweza wakaniuliza,
Abakozi b'Imana ndabazi.
ni wachungaji wanajua ama watumishi wa Mungu.
Ya. Kubw'ishengero ninjirira mu ishengero rya Roanoke
Kwa kanisa ninahudumia ama nashiriki kwa kanisa la Roanoke,
muri Free Methodist,
kwenye kanisa Huru Methodiste.
Kubw'ibikorwa Imana yarampezagiye,
Na kwa huduma ambayo ninaifanya,
ndafise umuryango,
nina familia
ndi nyina w'abana 10.
na niko mama watoto 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ico ndagishimira ko Imana cyane kuko nama nagitanguje imbere mu gushima Imana.
Na kwa ajili ya hiyo ninakuwa nikimshukuru Mungu na nabaki hata nikirudisha shukrani kwa Mungu.
Hanyuma ku bikorwa by'ishengero,
Na kwa huduma ya kanisani,
Imana yabonye ko nkwiye guhagarara mu murimo wayo.
Mungu aliona kwamba inapendeza na mimi niwe mmoja kati ya huduma zake.
Mu ruhande rw'ishengero ndi umuvugabutumwa mwinjilisti,
Mimi ni mwinjilisti kanisani.
nkongera nkaba dirigeante wa kwaya,
Vile vile ni kiongozi wa kwaya.
nkongera nkaba assistant wa kina mama, wa mkubwa wa kina mama.
Vile vile nipo mmoja ambaye ninatumika na mkuu wa kina mama.
Ibikorwa ni byinshi.
Na huduma ziko nyingi.
Kwa kanda
Kwa kanda kama vile anavyosema.
nongera mba umwungirizi w'umukuru wa kina mama wa kanda.
Vile vile ni makamo wa mkuu wa kina mama wa kanda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imana iduhane umugisha.
Amen, amen, amen. Makazi yake ni ya mingi, hata kwa kanda vile vile tena ni makamu wa mchungazi na wa kanda. Amen. Unaona kama amejaa na huduma.
Bwana Yesu asifiwe.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, mimi kwa majina naitwa Zid Bongwa. Nimetokea Newport News.
Yitwa uko yavuze kandi avuye muri Newport News.
Nimejisikia usiku wa leo nije tushiriki pamoja.
Yiyumvise mu nyota yo kuza dusangire hamwe ijambo ry'Imana.
Sina mengi ya kusema tu, bali tu tuzidi kumshukuru Mungu na kumwabudu.
Nta byinshi mfise ariko tubandanye gushima Imana.
Amen.
Amen.
Tunafurahia wageni wetu. Tufanye nini? Kwa jina la nani? 1, 2, 3.
Karibu wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi.
Wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi. Amen. 1, 2, 3. Jambo wandugu, na Mungu awabariki pamoja nasi.
Jambo wageni, na Mungu awabariki pamoja nasi.
Amen.
Amen.
1, 2, 3. Makofi kwa Yesu. Amen, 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 amen.
Uyu ahejeje kuramutsa
Huyu anamaliza kusalimu, ametoka Roanoke.
avuye muri Roanoke, ni n'umugore w'umupasitori,
Yeye ni mke wa mchungaji,
ako yari yakibagiye, Imana imuhezagire kandi, ariko ndazi ko akiriwe.
na hiyo amekuwa ameisahau. Ninajua ni yeye.
Kubw'ibyo tumuha icyubahiro cy'abapasitori nk'umupasitorikazi.
Kwa hiyo tumpatie vile vile heshima kwa wachungaji.
Araza kuba mubaza kudusengera,
Anaweza kuwa mwale ambao watatuombea saa hii
mubaza gusenga duhejeje indirimbo kubyinagira imbere y'Imana.
tutakapomaliza nyimbo za sifa na maabudu,
Hanyuma Pastor Inosa araza gusengera ishengero n'abari mu ngendo n'abagwaye mu ishengero.
na baadaye mchungaji Innocent ataenda kuombea kanisa, ataombea wagonjwa vile vile na wasafiri.
Jean Pierre ari mu rugendo avayo, yari yagiye muri Texas ukiriyo, turamusengera.
Ndugu yetu Jean Pierre yuko safarini akielekea huko kwenye kilio Texas.
Mama Cecilia aragwaye, ejo twagiye kumusengera agwaye cyane,
Mama Cecilia ni mgonjwa na jana tulienda kumwombea akiwa mgonjwa sana.
ariko ubu twaronse inkuru ko ari nafu,
Lakini asubuhi tumepata habari kwamba amekuwa afadhali.
ariko kubera yari amaze igihe kirekire agwaye adafungura neza, yavuze ko yumva umubiri ukirushe atoshobora kuza.
Lakini kwa sababu amemaliza muda mrefu, basi amekuwa amesikia udhaifu wa mwili kwa sababu hakuwa anatumia chakula.
Twumvise umukobwa wacu Odila ko yibarutse muga kuri operation,
Vile vile tumesikia binti wetu Odile ameweza kujifungua kwa njia ya kupasuliwa.
aribuka abo bose bari mu mibabaro n'uburibwe bw'imibiri kugira ngo Imana iborohereze ibakize.
Basi mchungaji atakwenda kukumbuka wote ambao wako katika machungu hayo.
Turi mu mutwaro wo kugura urushengero Nawe nyene araza kuwuduza kugira ngo kaze abaririmbisha.
Vile vile kama vile Mungu atakavyowaongoza mtakwenda kuongezea mengine.
Hanyuma duhaguruke tuvyinagire imbere y'Imana.
Na tusimame sasa twende kusifu.
Kaze abaririmbisha.
Karibu waimbishaji.
Na tusifu Mungu. Na kama ujue nyimbo utapiga makofi, kama ujue nyimbo utapiga vigelegele.
Amen.
Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. Wa milele wa milele, Mungu wa baraka ni Yesu. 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 Mungu wa baraka ni Yesu.
Mungu wa milele. Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Oh, wa mapendo, wa mapendo, wa mapendo, milele anaponya, milele anaweza, milele anaponya. Milele, aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Milele, aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Aye, Mungu wa milele wa mapendo, Mungu wa milele. Milele wa mapendo, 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 milele wa mapendo. Jambo ry'Imana jewe sinzoriheba. Jambo ry'Imana jewe sinzoriheba. Jambo ry'Imana yanje jewe sinzoriheba. Jambo ry'Imana yanje jewe sinzoriheba. Jambo ry'Imana jewe sinzoriheba. Jambo ry'Imana yanje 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 jewe sinzoriheba. Jewe sinzoriheba. Jewe sinzoriheba. Jewe sinzoriheba. Nuwambere Yesu nuwambere, nuwambere wamaye amahoro nuwambere. Haleluya nuwambere. Nuwambere wamaye amahoro nuwambere. Nuwambere uyo Yesu nuwambere. Nuwambere wamaye amahoro nuwambere. Haleluya. Nuwambere uyo Yesu nuwambere. Nuwambere wamaye amahoro nuwambere. Haleluya.
Kuna wenye wanaoabudu Mungu mchana usiku, wakiinama wakiinuka mbele za mfalme wetu Mungu wetu wa mbinguni. Asante Yesu, unastahili sifa Baba. Haleluya. Kuna mwingine wa kuabudiwa, hakuna mwingine. Haleluya.
Haleluya.
Asante.
Tumejiunga na makerubi na maserafi, hakuna kama na wewe Bwana.
Wale
Wa kuabudu, maana unatosha na unaenea. Hakuna aliye kama na wewe Papa.
wanao hiyo
Asante Yesu.
oh, mbinguni wale nguvu za Mungu huko mbinguni wapo. Haleluya. Wastahili sifa, wastahili sifa za watoto wako. Wewe Mungu, tena
Unastahili Bwana, unastahili, unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa, unastahili kuabudiwa, unastahili kuimbiwa, unastahili kupewa sifa, Mfalme wa majeshi.
mbinguni kuna wenye uhai wale. Asante Yesu, ndio unaomwabudu.
Hakuna aliye kama na wewe Jehova Msaada.
Watumishi wa shetani, tunachopinga ni kila pepo ya distraction, kila pepo ya magonjwa, mashambulizi, vikao vya kuzimu, madhabahu ya shetani tunaibomoa ndani ya jengo hili, ndani ya ibada hii, hata pembezoni mwa jengo hili tunabomoa kila madhabahu isiyotokana na mapenzi yako kwa jina la Yesu.
Ndatanze Bwana kwa yule yote aliyeingia ndani ya jengo hili kwa siku ya leo. Yesu, acha mtoto akabarikiwa. Ulisema kuna kwako akirudi jinsi alivyokuja. Ninaamini kila mmoja aliye mahali hapa atapata Bwana. Asante Bwana mtakatifu. Asante Bwana wa jina la Yesu. Tunasema asante Yesu.
Baba, tunaomba Roho wako Mtakatifu azungumze na kila mmoja katika jina la Yesu.
Bwana, basi Bwana, beba kabeba utuachilie damu Bwana, uko pamoja nasi Bwana, mahali kote tunapoenda, mahali kote tunapokuwa, miili yako Bwana,
Baba ambaye Mungu wetu mtakatifu, Roho wako Mtakatifu anayebadili yaliyokuwa magumu anayaweka kuwa mepesi. Badilisha maisha yetu yawe mepesi. Baba Mungu wetu mtakatifu, tukubali kuongozwa na Roho wako, tukubali kuenenda katika mapenzi yako.
Bwana, mbalimbali
Acha ibada ya leo, acha neno lako la leo lipate nafasi ndani ya maisha yetu. Mnenaji wa leo, Baba Mungu wa kweli, katika jina la Yesu, waimbaji wetu tunaweka mikononi mwako, Mungu wa wetu, kila mmoja aliye mahali hapa asirudi kama vile ameingia, bali tawala Baba, tawala Jehova, tawala, tawala Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo.
Ari wewe mwami utegeka abana b'abantu babure, maze hagaragara ubugombe bwawe. Urakoze Uwiteka, nuko mwami wihesha icyubahiro muri byose, mu izina rya Yesu.
Bwana, tunaendelea kuliitia jina lako, tunasema asante, maana uko pamoja nasi.
Ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu, ndiyo Mwokozi wetu. Tungali mbele yako, tungali mbele yako, tunapiga magoti ya kimoyomoyo mbele zako, tunashuka, tunaanguka kifurifuri.
Tunasema asante, maana uko unajitukuza na uko unajidhihirisha katikati yetu.
Baba, tunaendelea kuja mbele zako na mahitaji mbalimbali katika jina la Yesu.
Hivyo ndivyo ulivyosema ya kwamba mimi nitakuwa Mungu wenu na nyinyi mtakuwa wana wangu.
Wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme, wewe ni Jehova. Pokea mahitaji ya kila mmoja, pokea Baba kilio cha kila mmoja katika jina la Yesu.
Ukasema nitakaa nanyi na nitatembea pamoja nanyi katika jina la Yesu Kristo.
Tukienda kupinga kila pepo ya distraction, kila nguvu za giza, pepo ya mateso kwa jina la Yesu.
Tunakualika tena, tunakusihi Bwana ujidhihirishe, Bwana ujitukuze, Bwana onekane katikati yetu, Bwana utembee katikati yetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Mateso kwa mili, mateso kwa Wakristo, mateso kwa mama, kwa baba, kwa vijana, kwa wasichana, katika jina la Yesu. Acha Mungu ushuke, acha uonekane. Nena mzima kazungumza, walioingia nyuma yetu, wewe mchungaji wako, waliobaki manyumbani, Mama Cecilia, wewe ndio ukapite waponye kwa jina la Yesu Kristo.
Ninakuonesha kusanyiko la leo Bwana, hakuna kusanyiko pasipo wewe.
E Mungu, e Mtakatifu, e Kiongozi, e Mungu wa kweli, e Mungu wa kweli, e Mungu mweza yote, e Mungu usiyeweza kushindwa, saa hii na dakika hii Baba, tuko mbele zako Baba, tunakukaribisha Baba, tunakukaribisha Jehova, tunakukaribisha Jehova, tunakukaribisha Jehova.
Ingawa tumekusanyika ni neema la Yesu kutoka kwako Bwana wa mabwana. Ingawa tumekusanyika ni upendo wa ajabu unaotoka ndani ya moyo wako. Ndio maana tunakuomba ujitukuze, ujidhihirishe, uguse wakubwa na wadogo katika jina la Yesu Kristo, tukikuinulia wagonjwa walio miongoni mwetu na wale walio katika nyumba zao.
Baba, tuko mbele zako Baba, si kwa mapenzi yetu, bali neno lako, mapenzi yako Baba endelee kuonekana katika jina la Yesu. Waliofungwa wafunguliwe Baba, tunakuonyesha ndugu yetu aliyetoka safari, umkumbuke katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Yesu, mahali kote ulipita ulikuwa ukitenda matendo mema.
Asante Mungu, asante Mfalme, utukufu.
Wagonjwa waliponyeshwa, viwete walitembea, viziwi walisikia, vipofu waliona, katika jina la Yesu.
Wewe uko Mungu, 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 uko Mungu, uko Mungu milele na milele, daima daima, katika jina la Yesu.
Gusa wale wote walio wadhaifu, walioshindwa kufika mahali hapa.
Baba onekana,
Nyosha mkono wako hadi katika nyumba zao.
tawala Baba, tawala Jehova, uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu, Mfalme wa wafalme, mtakatifu wa watakatifu, tuko mbele zako Baba, tunachopinga ni nguvu zote isiyotokana na mapenzi yako mahali hapa katika jina la Yesu.
Bwana wategemeze, Bwana waguse tena, badilisha tena maisha yao ambao Bwana imekuwa maisha ya manunguniko na mafadhaiko kwa ajili ya matatizo ambayo yanawakumba.
Baba, tunaita uwezo wako Baba, tunaita uwezo wako Baba, tunaita uwezo wako, presence yako ishuke mahali hapa.
Yesu, gusa tena maisha yao. Yesu, badilisha tena afya zao ambao magonjwa yameendelea kushikilikana ndani ya afya zao katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Tunawaondoa namna ya Yesu tunayaamrisha walio wadhaifu waliopoteza ndugu zao, wanaogusa ndugu zao, Baba waone Baba. Asante Mungu, asante Mfalme, katika jina la Yesu tuko mbele zako Baba, kwa jina la Yesu kwa jina la Yesu Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo
Mkumbuke mjakazi wako Cecilia, bali yuko Bwana, tunaalika nguvu na uwezo kutoka mbingu hapo hapo aliko. Mamlaka ya mbingu yaambatane na uhai wake, yaambatane na uzima wake katika jina la Yesu.
Baba, Baba, onekana Jehova,
Vilivyozuru maisha yake kwa muda mrefu, leo tunaviamuru kuachilia katika jina la Yesu.
walio wagonjwa wanaosumbuliwa wajawazito, waliozaa likizo, walio na operation, waone mbalimbali mkononi wako katika jina la Yesu Kristo.
Tunaviamuru kuachilia katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai.
Mungu onekana, Mfalme onekana, onekana, mtakatifu wetu onekana, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Kumbuka wote walio katika masafari, miongoni mwao tumemwinua mtumishi wako Rambo pamoja na familia yake.
Wewe uko Mungu, wewe uko Mungu, wewe uko Mungu, wewe uko Mungu unayesikia mahitaji ya Yesu.
Bwana wategemeze huko mahali waliko. Tunaamini ya kwamba ni wewe uliyewasafirisha kwa amani na ni wewe utakayewarudisha kwa amani katika jina la Yesu.
Asante tunaomba mkono wako Mungu wetu Baba, tunayahitaji jengo Mungu hakuna mwingine anayepana
Tunaombea ulinzi na ukingo mahali kote watakapopita, mkono wako uwe juu yao.
Shukuru kwa kumfungua kwa amani, maana tulikuomba Bwana, umesikia kilio chetu na umemfungua mjakazi wako. Tunasema upewe sifa, maana utamtia nguvu na utamtegemeza tena, katika jina la Yesu. Tukiinua mahitaji yote ya kanisa, Bwana ni mengi na yote hakuna tunayoyaweza pasipo wewe kutuwezesha. Ndio maana tunakuomba ututangulie katika mipango na kila programu zote tulizo nazo. Mnamo na mipango ya kununua jengo, mwenyewe Bwana utuweze. Umesema dhahabu na fedha vyote ni vyako, dunia na vyote vijazavyo ni vyako.
Amen.
Katika jina la Yesu, milango yote ilikuwa imefungwa, yote tunaiamuru kufunguliwa katika jina la Yesu.
Na Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Vilivyoonekana vingali mbali, uvijongeze kuwa karibu katika jina la Yesu.
Asante Yesu.
Bila vipingamizi ambavyo vinaweza vikainuka, yote tunanyamazisha katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Tuliangalie Baba, tuliangalie Jehova, tuliangalie Mfalme, tuliangalie Mkombozi, uko Mungu.
Fungua taifa lako na kulibariki, maana kupitia taifa lako Bwana kazi yako itafanyika katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana uko pamoja nasi na utaendelea pamoja nasi, maana imeandikwa, waliokutumainia hakika watapata haya. Katika yote tunayoyapanga na yote tunayoyaendea, Bwana tutapata haya, maana ushindi ni pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana uko pamoja nasi na utaendelea pamoja nasi. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki zetu, utusamee makosa yetu kama sisi nasi tuwasameavyo wanaotukosea, na usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Haleluya, kanisa la Bwana.
Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa. Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono. Uko sawa Mungu wangu, mchana usiku, wewe uko sawa tu. Safarini hukuniacha, majaribuni umenishika mkono.
Praise the Lord. I would like for you all to help me sing a little bit of song. It's not long. It's just a few words. Ni ya Kiswahili, sasa najua ni yote mtaijua. Inaenda amejibu maombi, amejibu kwa wakati, amejibu ahadi zote za moyo. Sijui kama inaenda hivyo, lakini mtanisaidia. Tunaenda polepole. Yes. Twende. Ai. Haleluya. Nataka kanisa wote nisaidie. Kila mmoja najua mko na sauti. Na hiyo sauti muitumikishe. Amen. Okay. Hey. Hey, Bwana Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu kwa wakati. Hey.
Amejibu haja ya moyoni, jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati.
amejibu kwa wakati,
Ti Bwana haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu
Mwimbe, siausikia.
amejibu maombi,
Amejibu maombi, yeah, amejibu kwa wakati Bwana
amejibu kwa wakati, amejibu haja ya moyo.
ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Jamani Yesu amefanya.
Amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati,
amejibu kwa wakati,
kati
amejibu haja ya moyo.
moyo jamani Yesu.
Jamani Yesu
Okay, nataka nisikie tu hii part peke yake. Amejibu maombi, jibu maombi, amejibu
amejibu maombi, amejibu kwa wakati,
kwa wakati
amejibu haja ya moyo.
haja ya moyo, jamani Yesu hapa hivi amejibu maombi, jibu maombi, yeah.
Jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi,
Kwa wakati Bwana haja moyo.
amejibu kwa wakati, amejibu haja ya moyo.
Sisi wote, sisi zote twende.
Jamani Yesu
Amejibu maombi,
amejibu maombi,
amejibu kwa wakati,
amejibu kwa wakati,
amejibu maombi,
amejibu haja ya moyo.
jamani Yesu,
Jamani Yesu amefanya.
amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati,
amejibu kwa wakati, amejibu haja ya moyo.
amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya.
Jamani Yesu amefanya.
Twende tu limwana Israeli, limwa tu. Okay, nani ataniambia? Hamna. Amejibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu kwa wakati
amejibu kwa wakati, amejibu haja ya moyo.
Bwana, jamani Yesu amefanya.
Jamani Yesu amefanya.
Jibu maombi,
Amejibu maombi,
amejibu we
amejibu kwa wakati,
Bwana.
Asante, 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 asante.
amejibu haja ya moyo. Jamani Yesu amefanya.
Michelle, twende kwa twende. Amejibu maombi,
Amejibu maombi,
jibu kwa wakati Bwana,
amejibu kwa wakati, amejibu haja ya moyo.
moyo, jamani Yesu amefanya.
Jamani Yesu amefanya.
Haleluya, asante sana.
Mwisi baraduhana iyo dukoze ibibi.
Duniani wanatuadhibu tunapofanya mabaya.
Umwana yatwaje imodoka ku speed irenze aragira accident.
Mtoto amechukua gari hata akazidisha speed akafanya accident,
Ndibaza ryabaye isanganya, hanyuma barakabukanya na nyina wiwe,
na baadaye wakabadilisha nafasi yeye na mamaye,
bose baca bahanywa bose.
na baadaye wote wakaadhibiwa.
Ariko murumva yuko Imana yamubohoye,
Lakini mmesikia jinsi Mungu alivyomtendea.
nuko niko Imana ikora.
Ndivyo Mungu anavyotenda.
Niwaba ufise urubanza muri koti,
Wewe ukiwa na tatizo mahakamani,
ingorane iyo ariyo yose, urayizana imbere y'abakozi b'Imana bagusengere.
shida yoyote, ilete mbele ya watumishi wa Mungu wa kuombee.
Hariho ibindi usanga ari inkomezi z'umwiza.
Kuna mengine unakutana ni nguvu za giza.
Rero iyo turiko turasenga mubifate serious, ntimufate nk'ivyo gufyina.
Tunapokuwa tunaomba basi muyachukue na thamani kubwa.
Twabonye aya mashusho mashasha yinjiye,
Tumeona sura mpya zimeingia.
Twagomba uwakiye aba mbere mu bubaci tumenyane n'abo bandi binjiye mu nyuma tubahe kazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiyo, kwa muda ambao tumepokea wageni walikuwa wajafika.
Mu mwanya twakiye abashitsi hari amashusho tutari bwabone.
Kwa hiyo acha na wao tuwapokee ili tuweze kwenda kwa sambamba.
Reka twakire abandi binjiye mu nyuma kugira ngo tubandanye n'ibindi bikorwa.
Mahali walipo wale wameingia saa hii wanaweza wakasimama
Abinjiye mu nyuma aho bari boshobora guhaguruka
ili na wao tuweze kuwapokea kama wapo.
kugira nabo tubakire hamwe n'abandi.
Amena.
Amen.
Ninaona ni mmoja.
Twabonye umwe, ni batatu.
Kuna mwingine watatu. Amen, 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 amen.
Amen. Amen.
Simameni, simameni, baki mkisimama.
Mugume muhagaze,
Nipatie kipaza sauti.
muduhe kinyamajwi,
Huyo mkubwa aweze kutetea wengine. Karibu.
uyo mukuru avugire n'abandi, tubamenye ku mazina, iyo bavuye
Tuwafahamu kwa majina, wametoka wapi, hata kama wanakuwa na kanisa wanaweza kutuambia nalo.
n'aho basengera batumenyeshe.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Naitwa kwa jina la Ariel. Hawa ni wadada zangu. Huyo anaitwa Alexandre na huyu ni Grace. Wanaingia kwa kanisa yao, sijui ni kanisa gani, memie
Wewe uingie.
naingia kwa kanisa ingine, lakini nimetaka kuwajua ni leo.
Amen. Ndio. Hao watoto ni familia ya Arika Mbilo. Wadogo wa Yanike, nafikiri mnamjua Yanike. Ndio. Tunasema tena karibu na siku nyingine tena karibu.
Asante.
Amen.
Gusengera urwaruka mu gihe bari mu mashure.
Wakati wako kwenye shule.
Rero Imana ibahezagire ko bibuka kugaruka gushimira Imana yabibashoboje.
Kwa hiyo Mungu awasaidie kwa kuwa wanakumbuka kushukuru kwa yale amewatendea.
Amen. Hagira umuntu adusomera igitabo cha Timoteo wa mbere igice cha 5 ku murongo wa 20.
Mlango wake wa 5 na mstari wa 20.
Amen.
As for those who persist in sin, rebuke them in the presence of all, so that the rest may stand in fear. Amen.
Amen.
Naam.
Iri ni ijambo ry'Imana
Hili ni neno la Mungu
kandi ni itegeko ku bakozi b'Imana
na ni amri kwa watumishi wa Mungu.
kugira ngo mu gihe barongora ishengero
Wakati wanaongoza kanisa,
barirongore mu rutonde rw'Imana igomba.
waliongoze kwenye mstari ambao Mungu anahitaji.
Tubanguke kuba twumviriza ibyo abarongozi baduhanura,
Tuwe upesi kwa yale ambao tumeshauriwa na watumishi ama viongozi.
kandi iyo ubonye umuntu ataha yagenda neza umuhanure,
Na ukiona mtu aendi vizuri basi mshauri,
kugira ngo igihe abakozi b'Imana bakoze icyo Imana ibabwira
ili watumishi wa Mungu watakapofanya kile ambacho Mungu ameamuru
ntihabe imyidogo mu ishengero.
pasikuwe na lawama.
Wale wadumuo kutenda dhambi uwakemee mbele ya watu wote, ili na wengine waogope. Amen.
Amen.
Sawa, nuko abo mubona mutariko murabona hano mubagendere, mubahanure,
Wale ambao hamuoni hapa mnaweza kuwaambia na wao,
mubahanure kugira bave mu nzira mbi kandi bagaruke mu bikorwa by'Imana.
muwashauri watoke kwenye njia mbaya na warudi kwenye huduma ya Mungu.
Nuko Umwami atugirire neza.
Mungu atutendee.